Bwana, kutana na mapromota wa Chaka Tuchaka.
Ndio.
Bwana, promota namba 1 ni Tin White hapa, namba 2 tulikuwa na bwana Mkojani.
Kabisa kabisa.
Sisi ndo tumemchukua msanii tukampeleka Bariadi, Simiyu, Sengerema, Mwakitoli.
Bariadi, Mwakitolio,
Mwakitoli kuna sehemu nyingine na Mwasumpwe.
Masumbwe, hey.
Yaani kuna majina mengine huko huwezi kufika msanii, lakini kuna mashabiki na unapata maokoto yako. Msanii kapata maokoto bwana ya kutosha mpaka anatuvimbia sasa hivi. Umeelewa bwana?
Wa ili begi alifungi weze
Begi alifungi kwa hela.
Onesha. Onesha kidogo.
Wewe kaimbe kitambaa cheupe, sisi tutaenda kuimba huko.
Mwana. Alifungi mwanangu.
Baada ya kilicho trendi kwa Rich Mavoko, watu wengi wamekuwa wakisema mambo mengi sana kwamba Rich amefulia na vitu kama hivyo, baada ya kuonekana amefanya show sehemu ya wazi Bariadi kwenye uwanja wa vumbi kabisa. Sasa kupitia akaunti ya Mkojani Darwesh ameposti clip moja ambayo ilikuwa ikionyesha pesa nyingi sana zipo kwenye begi na zimejaa mpaka begi linashindwa kufunga, yani ile zipu inakuwa kama inataka kukatika fulani. Akasema bwana, nyie mnaosema kwamba jamaa kafulia, niwaambie tu kitu kimoja, ni kwamba yuko vizuri na mambo yake yako super kabisa. Sasa pia msanii Stamina amekuja kukandamizia, akaja kusema bwana, kwa watu ambao hamjawahi kufanya chaka tu chaka, wasanii wengi ambao hamjawahi kufanya chaka tu chaka, nyie bado hamjawa wakubwa. Umeona, hii chaka tu chaka ni mchongo fulani hivi ambao una pesa sana. Sasa leo bwana, nataka nikusanue. Mimi ni moja kati ya waandaaji wakubwa sana wa hizi show za chaka tu chaka. Nimeandaa show nyingi sana maeneo ambayo wasanii wengi wa Tanzania wanaweza kuwa hawafiki kabisa, huko ndani ndani, umeona, Marunzewe, Nyakanazi, Ushirombo, Masumbwe, Katoro, umeona, Kakonko, Kigoma mjini, Kasulu, Kibondo, ndani ndani kabisa. Watu tumeshaandaa machaka tuchaka na wasanii wengi wakubwa ambao mnawaona Dar es Salaam kwamba ndo brand, yani mnawaita kwamba nyinyi ndo mnawaamini kwamba ndo watoto wa mjini. Sasa kule chaka tuchaka huwa kuna pesa kubwa sana. Ni wasanue tu msanii ambaye hajawahi kufanya tuchaka tuchaka, kama ana uwezo aandae show zake. Watu wengi huwa wanasubiri simu ya promoter, wanakaa mjini mpaka wanafulia, mwisho wa siku wanaanza kula unga. Sasa kuna mashabiki ambao hujawahi kukutana nao, afu ni mashabiki zako, wanakusikia redioni, hawanaga hata TV, wanatamani wanawishi siku moja wakuone live. Kwa hiyo amini kabisa, afu wana maokoto kuliko unavyozani, wana pesa kuliko show ambazo ushawahi kufanya hapa town, ambazo unahisi zina pesa, ambazo unahisi zina gharama. Na kule kuna madoni ambao wana uwezo wa kuwekeza pesa nyingi sana kuliko matajiri wako ambao unaona mjini kwamba ndio wana pesa. Sasa leo nakusanua, mimi ni moja kati ya watu ambao ni waandaaji wakubwa huu mchongo. Nimeenda na wasanii wengi sehemu tofauti tofauti, kwa najua ni namna gani ambavyo mtu una uwezo wa kuingiza pesa kubwa sana kwenye mchongo kama huu hapa.